Leo ni siku ya Diamond Platnumz na tumeshuhudia interview yake nzito sana ambayo amefanya na The Switch chini ya Lil Ommy, kipindi ambacho cha burudani na kimesheheni vitu vingi sana, lakini leo amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na muziki wake, tetesi na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Lakini moja kati ya vitu vikubwa ameweza kuvizungumza ni issue ya tuzo za muziki ambazo hivi karibuni ziliweza kutajwa na kuelezwa, lakini yeye alikuwa na kauli ya kusema kuhusiana na tuzo. Orodheshea baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza. Tunaanza na tuzo, usikie kauli yake alikuwa anazungumza kuhusiana na tuzo.
Ila to me tuzo sidhani kama nazitaka kwangu mimi personally. Kwa sababu kama hujaweza kunipa mraba utanipa tuzo? Yaani tu it makes sense tu. Kwa sababu kusell, unazungumzia kuuza nyimbo. Huwezi kutaja kuuza nyimbo, kuuza muziki pasipo kutaja Wasafi. It does not make sense. Ukipita mtaani kote nyimbo zetu sisi zinapigwa. Nikauliza, je, nyimbo wana collect kwenye radio na TV au wana collect kwenye sehemu mabaa na sehemu zingine? Wana collect sehemu zote.
Vyanzo vile.
Kwa hiyo unasema kule nyimbo zetu hazipigi kwa sababu zinapiga hapa channel media moja. Okay, na ukiacha hivyo, ukizungumza kama media, unazungumzia tuzo zinazokuja, wadau waliokuwepo katika tuzo ni wadau kutoka kwenye vyombo vya habari. Kama wapigi nyimbo yangu wananipa mimi tuzo. So yani it does not make sense. Mimi kwangu mimi naamini sana katika tuzo hii. Katika tuzo naamini tuzo ya kidijitali. Digital haikudanganyi mzee wangu. Kama nyimbo yako imeboom unajua kabisa namba ndogo. Sio Tanzania unapenda YouTube. Mimi naonaga ni tuzo tosha tu. Kama nyimbo sio ukiangalia nyimbo, sio kila nyimbo mimi na views milioni 100 unajua. Sio kila nyimbo yangu mimi na views milioni 90 na 70. Zinashuka nyingine za mpaka milioni 10 tu. Kwa hiyo nikiona hii nyimbo hii Tanzania hawajaielewa. Hii nyimbo hawajaenda. Kwa hiyo kwangu mimi ile inanitosha. Lakini inafaa kwa wasanii wa wengine hapa nchini Tanzania, inafaa sana. Lakini focus yangu mimi personally na focus kwenye kupambana na watu wa nje ya Tanzania ili nilete heshima nchini Tanzania. Kwa hiyo ukiweka unashindanisha na msanii wa Tanzania ni kama kunaenda kumkandamiza msanii mwenzangu kwa sababu hata niweza. Hata niweza kwa sababu mimi na vigezo vingi sana vya kuiti. Kwanza najua na talent, na uwezo wa budget ya promotion, nacheza Mnyamwezi. Yaani na ukiona naitia natoa iwe.
Full package.
Naweka EP ambayo ina nyimbo 10 na inaiti zote siku hiyo hiyo na kesho watu wanaimba.
Na kudere unaiweza.
Sasa ilivyo tuzo za watu wa kutoka katika media ndio wazitengeneze fani apewe fani apewe. Kuna ile kutazama na machoni. Tatoa EP yangu, natoa nyimbo zangu zitaiti, wewe utaona aibu kunipa tuzo zote saba hata kama nastahili. Sio mara kwa makini. Ila Unyamwezini ujue mtu anapewa na Drake kachukua Billboard tuzo 13. Ila kibongo bongo pewe 13 kwa sababu inaonekana fulani atajisikiaje, ataona na nini. Sasa hiyo mambo kibinadamu mimi naona kama so fair, so fresh. Yaani naona kwanza, yani mimi naona kama yani mimi kwa sitaki kuonekana mkali nyumbani Tanzania. Sitaki kuonekana mkali. Sitaki kuonekana mkubwa kuliko msanii yote nchini Tanzania. Mimi sitaki. Sitaki kuonekana naweza kuliko msanii yote, sitaki. Mimi nataka kuonekana naweza kuliko msanii wa nchi nyingine. Mimi ndo nataka hivyo.
Okay.
Kwa hiyo na support tuzo ziwepo, lakini mimi personally I don't want to be nominated.
Yeah.
Sana. Lakini that day hatukuona wasanii au list ya wasanii kutoka Wasafi WCB wakiwa mentioned. Hamjajiunga COSOTA, hampo COSOTA, ndio maana list ikatoka bila wasanii wa WCB Wasafi.
Nafikiri kwanza nimpongeze sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu, kwa sababu naamini ni nguvu yake ambayo aliweka pale kuhakikisha kwamba watu wanapigania ile swala lifanyike.
Yeah.
Lakini sasa nafikiri pia katika watu ambao unajua wakati mwingine viongozi juu wanakuwa na muono mzuri, lakini watu sasa wanawaagiza kufanya mambo pengine wanakuwa wanashindwa kuyafanya yanavyotakikana, au pengine wanafanya research zinazotakikana. Niliishia kuona kwenye mtandao, sikuweza kujua reason, sababu ni nini. Ukituambia sisi katika watu ambao wako watu wako ki formula, yani sio wasemaga formal, si kilugha zao za kigeni, lakini kirasmi Wasafi tuko rasmi sana.
Oh.
Si COSOTA, si BASATA, si TRA. Yani tuko rasmi sana. Kwa hiyo kuto kuwepo Wasafi sijajua kwa nini, sikutaka kufuatilia kwa sababu sikutaka kuzingatia sana. So nafikiri pengine wao wanaweza kujua, lakini nafikiri pengine system bado hawajaiweka kuwa sawa, kwa sababu kwa ukitazama unaona it makes sense. Kwa sababu nilijiuliza swali moja, ni kwa sababu watu kujisajili, nikaona Wasafi wamejisajili. Nikajiuliza kwa sababu wanadai Wasafi wanapigwa katika media yao tu. Nikasema kuna msanii kama Marioo anapigwa katika media nyingi sana, lakini mbona pale hata kwenye top 10 sikumuona, na mara msanii alikuwa pale kwa msanii wa kike nilimuona pale. Anajitahidi, anafanya vizuri, lakini kwa uzuri anaofanya bado hajafikia nguvu ya Marioo. Huwezi kusema kama alimzidi Marioo. Kwa Pia najibu nikaona kama it makes sense. So nafikiri kuna vitu nafikiri natakiwa viweke sawa. Wazo ni zuri, plan ni nzuri, wakiweka sawa pengine baadaye itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu watu wanataka kupokea mirabaha.
Oh yeah.
Sasa wakikosea wanaitia doa, alafu hususan wanamtia doa Mheshimiwa Rais na serikali kuu kule juu, kwa sababu kikija kitu ambacho kiko sawa, of course kuna watu lazima wataongea kiko sawa, alafu akiongea maana yake inaonekana kama wanamkosoa agizo ambao kalitoa Mheshimiwa Rais kwenye kusaidia wasanii wasaidiwe.
Yeah.
Kuwarekebisha system zao ili wasimchafue au kumtia doa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ile kwa mtu mwenye akili it makes sense. Yani it makes sense. Huwezi kuniambia kuna wasanii ambao wanafanya vizuri, sitaji wasanii wa Wasafi, kuna wasanii wengi wanafanya vizuri. Ukiangalia katika list ile hapa wasanii labda yao does not make sense. Yani ni kuna tatizo kunatakiwa liwekwe sawa, alafu ikishawekwa sawa hiyo itasaidia wasanii ziko waweze kunufaika zaidi. So labda ni muombe Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa ile wizara husika kwenye watu pale chini wale wahimize na kuambia kwamba waweke vizuri, kwa sababu mwisho wa siku wanakuwa wanaitia doa serikali, na hususan kama zile zilikuwa zimekuja na picha ya serikali, kama serikali imetaka kusaidia watu, alafu watu wanaenda kupanga mpango wanaweka vitu vya aibu, kwa sababu ni vitu vya aibu ujue. Kwa maana yake kwanza unamwaibisha Mheshimiwa Rais, unaibisha Mheshimiwa Waziri, unaibisha wizara nzima. Sasa hii haiwezi kuwa vizuri.
Hai.
Yeah.
Ulizungumzia mrabaha wa Rayvanny ambao uliupata dola 100,000, lakini hapa sisi tuliona list halisi ilianzia kwenye milioni 8.
Yeah, ndo kama nilivyokuambia. Yeah.
Hiyo gap ni kubwa.